Ni siku ya maadhimisho ya tatu ya siku ya ujuzi na taaluma ya chuo cha kodi ITA jijini Dar es Salaam. Siku ya ujuzi na taaluma, yani Career Day, inawakutanisha wanafunzi na wadau mbalimbali, ambapo wanafunzi huonyesha umahiri wao katika fani wanazosomea. Katika siku hii umma utapata kufahamu mengi yanayohusiana na siku hii, lakini pia kuona namna vijana wa chuo cha kodi wanavyochuana vikali katika kuwasilisha mada zao zinazohusiana na masuala ya kodi. Afisa mkuu wa uhusiano na mawasiliano kwa umma wa chuoni hapo, Bi Oliver Njunwa, anaanza kwa kuwakaribisha mgeni rasmi wakiwemo wageni wote waalikwa katika siku hiyo ya ujuzi na taaluma, na kisha anamkaribisha rais wa wanafunzi wa chuoni hapo ambaye naye anawasilisha hotuba yake.
Ladies and gentlemen, good morning. It's my pleasure on behalf of the ITA Rector to welcome you all at ITA, particularly in this multi-purpose hall, to observe the Career Day. This is the third Career Day that has been well organized by the Institute of Tax Administration Students Organization. Our guest of honor, as you can see inside here, we have our invited guests, and some of them have sponsored these events. We have students inside here, and some of whom will be presenting, will making presentations on different topics as they have prepared. I don't want to speak much about the students. I would like now to call the President of the Institute of Tax Administration Students Organization, Madam Happiness, to give us a few remarks. Karibu.
I would like to thank you very much for being able to participate with us in this, our third Career Day event. My name is Happiness Emmanuel, the President of the Institute of Tax Administration Students Organization. I would warmly like to welcome you to the Career Day. This event aims for the students to develop a positive attitude towards study and work, to help students fully engage in their career planning. For students to understand and develop the skills that are required to be successful in their future pathways. So we have been able to ensure that the students will show their presentations and their excellence, how much they are qualified to meet their job-seeking markets in the future. I would like to kindly welcome you, and I hope you enjoy the event very well. Thank you very much.
Thank you very much.
Baada ya neno toka kwa rais wa chuo hicho, kaimu mkuu wa chuo cha kodi ITA Dr. Lewis Ishemoi naye anapata wasaa wa kuongea na wageni waalikwa pamoja na wanafunzi hao.
On behalf of the IT of the management of the Institute of Tax Administration, I'm gratefully honored to welcome you all to be part of our third Career Day of the Institute of Tax Administration Student Organization, abbreviated as TASO. I would like again to thank the Commissioner General, Mr. Charles Mchere, who is again represented here by the Deputy Commissioner for Domestic Revenue Department, for Your willingness to join our efforts in making this event a success. Without forgetting the institute's lecturers, some of them I can see them here, who have always been in the forefront to impart the students with the necessary knowledge as far as taxation and customs issues are concerned. Ladies and gentlemen, this is the third time ITASO is observing the Career Day after it was launched for the third time in 2018. I congratulate the ITASO president and her team for their efforts to make necessary arrangements for this event despite their lecture and other tight schedules of the institute. Ladies and gentlemen, today's event theme is promoting tax compliance for resource mobilization and development, which again has been deliberately chosen due to the fact that domestic resource mobilization is essential in the pursuit of development initiatives put forward by the government to sustain funding of the social and development programs.
Baada ya hotuba ya kaimu mkuu wa chuo hicho, mgeni rasmi ambaye alimwakilisha kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA naye anapata wasaa wa kuwahutubia wageni waalikwa pamoja na wanafunzi hao, ikiwemo kuwapa ujumbe wa kamishna mkuu wa TRA Bwana Charles Kichere.
I feel like I'm favored to represent the Commissioner General of TRA to this important event, which is intended to see the ITA students' knowledge of what they have been instructed to do by their lecturers. This platform, we will see issues being discussed to improve the tax compliance and increase government revenue. First of all, I would like to congratulate, I don't know what did you decide, why did you decide to take this as your theme? Because as of now, tax compliance in Tanzania is a huge challenge facing the tax administration. I understand the effort you have put to make this event a success, and I join the ITA management to congratulate you, each one that has contributed in a way or another to make the event a success. For you students, this reveals your determination to excel in your training. For the decade, the Institute of Tax Administration has evolved from providing a tailor-made programs and broadening tax knowledge of TRA staff to becoming a globally recognized center of excellence in customs and taxation training. Although ITA has been consistently building capacity to support TRA core functions of collecting government revenue, it also plays a part in providing technical and practical customs and taxation education to other stakeholders at a wide range through training program, conducting research, and providing consulting services. It is no doubt then that what the student will present here today is a revelation of what ITA is doing, and I'm pleased to learn that there will be a panel discussion on the promoting tax compliance for revenue mobilization and development.
Mara baada ya kukamilika kwa hotuba mbalimbali, wasaa kufuatilia uwasilishaji wa mada mbalimbali zinazohusu kodi ukawadia, ambapo makundi ya wanafunzi wanaosoma fani tofauti wakaanza kwa makundi kuwasilisha mada zao mbele ya mgeni rasmi na wageni waalikwa.
Non-compliance tax. This means that when we say that voluntary
Means the taxpayer is willing and able to comply with the tax rules and regulations. This example of this voluntary taxpayer are maintaining the documents as law states, paying the proper tax which needed, not only paying the tax, but the proper or correct tax needed. Again, cooperate with the tax officers in all issues or matter according to tax. And we say non-compliance, this means that in the situation whereby the taxpayer is unwilling to pay or to comply with the tax rules and regulations, this makes the law to state or to use some of its force in order to make this taxpayer to comply with the law. For example, uses of fines, uses of payments. Even though we can sue you, yes, go to prison in order you can comply with the tax. So where can we get tax to the taxpayer? So it is better to be voluntary, because when you are voluntary, even in your mind you can say that you are a free mind. You don't have any stress. Why are you want to be forced in order to pay the tax?
To be a compliant taxpayer must adhere with the laws which require him or her to pay all taxes on their due dates, on or before their due dates. If the law requires you to pay the VAT on or before the due dates, make sure you pay them on or before the due dates. Failure to comply with these due dates, what results is penalties, interest, offense, fine, and imprisonment. So it is very important for taxpayers to comply with laws so that to avoid those other expenses. Thank you.
Proceeding with taxpayer obligation, a taxpayer is obliged to maintain proper the documents. These documents should be maintained or should be recorded as per general accepted accounting principles, and these documents should be retained at least 5 years after the end of year of income. These documents should be prepared either electronically or in paper form. Another taxpayer obligation is issuing of receipt. The taxpayer who supply goods who render service is required to issue receipt, either electronic receipt or in manual receipt. Normally, the taxpayer who their turnover does exceed 14 million per annum, they are required to issue physical receipt. While the taxpayer who their turnover does not exceed their 14 million, they are required to issue manual receipt. Thank you.
To finalize on taxpayer obligation, another obligation is correct computation of taxable income. This it involves the accurate claim of deduction. This deduction are those stipulated under the income tax from section 11 up to section 19. Wrong claim of this deduction may lead to the increase or decrease of taxable income.
Je, nani aliibuka kidedea katika uwasilishaji wa mada hizo? Hapa majaji wakaanza kutoa hukumu, ikiwemo kutaja makundi yaliyofanya vizuri katika uwasilishaji mada za kodi.
Group number 3 has the total marks of 236. Group number 4 has the total marks of 235. And that makes group number 3 to be number 3 and group number 2 to be our winner. And our second runner is group number 1. And that makes group number 4 to be number 4.
Mara baada ya kutajwa kwa makundi yaliyoibuka washindi katika uwasilishaji mada, ukawadia wasaa wa kutoa zawadi mbalimbali kwa makundi hayo.
Let's have a souvenir photo with the... That's the group that presented on tax planning. Representative of those group, please come and take your award.
Rudi utotoni, usipotembea bebwa mgongoni. 255 champion boy, Bwana Samatta. Nyota mapema ongezea mkia, na ukinipick tunakupigia. And let me make one thing clear. Bra bra bra, sitaki kusikia. So Simba so chui so mamba. Hesabu inatosha kujigamba. Sina
The 200,000 shillings goes to the fourth win.
Remember, if the government cannot finance its public goods and services from taxation, then it will have to borrow. Once you borrow, you come to this problem of debt servicing. The national debt swells. So, and the problem with the national debt is it has to be paid. And normally it will be paid by this generation and the coming generation. And so, of course, if you borrow and you spend well, that's okay. But then the problem is if we borrow and then we don't spend well, it's a problem. And again, if you're not collecting enough tax, that is to say, if there is a tax, huge tax non-compliance, and then you have to borrow, again, you may come at a point where the country may not be, may not continue borrowing. Remember, there will be, for example, if you want to borrow globally, there will be rating agencies, Fitch, Moody, and Poor Standards. Normally, they will be ranking a country. If you have borrowed too much because you're not collecting your own revenue, it becomes a problem. But also remember, the alternative to borrowing now will be depending on aid. Now, once you depend on aid again, there are a lot of problems because aid may not be forthcoming at the time that you want, at the amount that you want, and of course, it comes with a lot of conditionalities. So that's why it is important to make sure that we have huge compliance. And understand now, compliance is a problem. You could see, if you look at the tax GDP ratio in Tanzania, it indicates that there is a problem. I think it's around 13%, while around Sub-Saharan Africa, the average is around 18%. In the OECD countries, around 35%. It tells us that there is really a problem. Now, without really using a lot of time here, you could see, if you want really to have a high compliance level, it's a function of so many factors. Partly, it will depend on willingness and ability of the people to pay tax. It depends on the extent to which taxpayers see the value of paying taxes.
When it comes to physical examination of goods, it takes a lot of time. Sometimes it takes 2 days, Although there are categories for a trader to apply for the authorized economic operator status, which are importers, exporters, manufacturers, clearing and forwarding agents, warehouse operators, and transporters. Again, authorized economic operator program is not something which came from nowhere. It's not something which have just fallen from the sky and started to be implemented.
Tulipata wasaa wa kumhoji mgeni rasmi, wageni waalikwa, baadhi ya viongozi wa chuoni hapo pamoja na baadhi ya wanafunzi, na mazungumzo yao yakawa hivi.
Hii ni event ambayo ni nzuri sana kwa vijana ambao wanasoma hapa, na sisi management ya TRA tunahakikisha kwamba vijana wanapata elimu, lakini kikubwa zaidi ni pale ambapo topic walioamua kuifanyia utafiti ambayo inahusiana na tax compliance, ambayo kwa Kiswahili chake tungeweza kuita ulipaji wa kodi bila shuruti, kama wenzetu wa polisi wanavyosema kwamba utii sheria bila shuruti. Vile vile kwetu huku kwenye kodi tunahamasisha watu waweze kutii sheria, waweze kucomply, waweze kulipa kodi yao bila kulazimishwa. Kwa hiyo kwa tukio hili la leo ambalo vijana wamefanya utafiti wao, wamekuja na suluhisho la matatizo ambayo tunayapata kwenye ukusanyaji wa kodi, tunaamini kwamba ni jambo ambalo linaweza likatufikisha sehemu nzuri sana. Lakini si hapo tu, ndio maana pale wakati nafungua nilitoa ushauri pia kwamba chuo kisiishie kuwashirikisha wanafunzi peke yake, kinaweza kwenda mbali zaidi. Kwa mfano nchi zingine kama South Africa kuna chuo kama hiki hiki ambacho kinahusisha public na hasa ile tax consulting firms, zile taasisi ambazo zinawashauri wa kodi. Kwa hiyo unawapa topic fulani ya kufanyia study. Wanapofanya study yao wanaleta suluhisho kwenye matatizo ambayo yanaikabili tax administration. Hii ni forum ambayo watu wakikaa pamoja wakishirikiana tunaweza kuimprove kwa kiwango kikubwa kabisa ukusanyaji wa kodi, na vile vile tukajikuta tumetumia resource kidogo sisi kama mamlaka katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu inawafikia walipa kodi wengi zaidi kwa njia kama hizi. Kwa hiyo tunaamini kwamba jambo kama hili likaendelea mwaka hadi mwaka, tutajikuta kwamba tumetengeneza taasisi na tumetengeneza wananchi ambao kwa kweli wanatii sheria za kodi bila kushurutishwa. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi niseme tu kwamba niwapongeze chuo cha kodi ambacho wameifanya hii event, na naambiwa mwaka huu ni event ya tatu. Ni jambo ambalo ni zuri kabisa, ni jambo la kupigiwa mfano, na wameanza kidogo, lakini tunaamini kwamba watafika pakubwa zaidi.
Kwanza kabisa nipende kusema kwamba hii ni Career Day yetu ya tatu, na tangu tumefanya kwa mara ya kwanza kumekuwa na mafanikio mbalimbali. Mojawapo ni kuwakutanisha waajiri mbalimbali au makampuni mbalimbali ambayo yanaweza kuwa mwajiri wa wanafunzi ambao tunawazalisha hapa pamoja na wanafunzi wetu. Kuwakutanisha wale waajiri wanaweza kuona ni vitu gani hapa tunafundisha, wanaweza kuona ni aina gani ya wanafunzi ambao tunawatoa hapa, hivyo kwamba kama watakuwa wanahitaji wanafunzi waliopikwa vizuri katika masuala ya kodi na ushuru wa forodha, basi chuo chetu ni kati ya vyuo vinavyoongoza hapa nchini. Na sio kwa hilo tu, chuo chetu pia kimekuwa earmarked kuwa Center of Excellence, sijui niwekeje kwa Kiswahili, ya Afrika Mashariki. Tunamalizia mipango midogo midogo ili tuweze kurasimishwa rasmi na kupewa ile recognition kwamba sasa hatutakuwa tunafundisha wanafunzi kutoka nchini tu, bali tutakuwa ni tunapokea wanafunzi kutoka nchi zote za Afrika ya Mashariki.
Ninaitwa Natalie Boucly, nina mkurugenzi UNDP hapa Dar es Salaam. Nimefurahi sana kufika hapa leo ya tukio katika kodi. Ni tukio muhimu sana. Nimefurahi nitaongea na wanafunzi ambayo wanaweza kuongea na kitu Wanajifunzi watakuwa, kila watu watakuwa watalama vizuri katika kodi. Asante sana.
Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri kwa sababu tunatoa fursa kwa wanafunzi kuweza kukutana na wadau mbalimbali, hasa katika sekta ya forodha na sekta ya kodi. Kwa hiyo tukiangalia jinsi gani upande wa ajira unakuwa mgumu, kwa hiyo jinsi wanafunzi watakavyoenda na kuonyesha uwezo wao katika maeneo hayo ya kodi na forodha, na wadau mbalimbali ambao watakuwepo watapata kuona elimu gani ambayo inapatikana hapa, sio tu hapa, hata kwa jamii nzima, umuhimu wa elimu kama hii kwenye jamii, kwa sababu kodi iko kila mahali, forodha iko kila mahali na ina muhimu sana katika kuwezesha maendeleo ya jamii yetu. Career Day manake ni siku ambao wanafunzi wanapata kuonyesha uwezo wao katika taaluma. Ni siku ya kuonyesha taaluma yao, uwezo wao ambao wanaupata katika elimu wanayopata darasani, wanaweza kuonyesha na wadau mbalimbali wanapata kuona taaluma ile jinsi inavyokuwa inakuwa ndani yao na jinsi gani inakuwa muhimu. Kwa hiyo lengo kuu la hii siku ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaonyesha uwezo wao kwenye taaluma ambayo wanaipata. Kupitia hii, wanafunzi mbalimbali watakapoonyesha uwezo wao na kipaji chao katika taaluma kama hizi, wataweza kupata fursa za ajira, fursa mbalimbali za kuonekana, na hata itawasaidia watakapomaliza chuo waweze kuwa hawana shida sana wakifika mitaani, na pia inawafungua kwenye upande wa ujasiri wao kwenye kuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na elimu ambayo wanaipata.
Na chuo kinafaidika nini na hii Career Day?
Kupitia hii chuo kuonyesha kwamba wanafunzi wana uwezo, faida kwamba chuo kinaweza kuonyesha jinsi gani wanatoa huduma nzuri ya elimu kwa wanafunzi, na pia kupitia hii tunaweza kutangaza chuo na umuhimu wa chuo hichi kwenye jamii yetu.
Kwa jina naitwa Charlotte Adam, nipo diploma mwaka wa pili, chuo cha kodi. Leo tulikuwa tunaongelea mada muhimu sana, mada ya jinsi ya mpango wa kodi ukoje. Katika hii mada, katika mpango wa kodi tunaona kwamba tumeongelea jinsi mfanyabiashara anaweza kuplan mahesabu yake vizuri ili kulipa kodi ambayo ipo convenience kwake. Kwa hiyo hii ni mada muhimu ya mpango wa kodi kwa kila mfanyabiashara. Naamini na mfanyabiashara akielewa ataipenda na atalipa kodi kulingana na matumizi yake. Mimi ni mmoja wa washiriki ambao nilikuwa nawasilisha jinsi ya kufanya mpango wa kodi, ambapo naamini kwa kila aliyenisikiliza atakuwa ameelewa na kunufaika katika kusave kodi yake kwa manufaa.
Kwa majina naitwa Justin Leopold Mush, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma kozi ya Tax and Custom Management. Leo nimepata wasaa wa kuwasilisha mada mbele ya watu wengi iliyokuwa inahusiana na mahesabu ya kodi pamoja na ulipaji kodi wa hiari. Katika mada ya leo, nina imani watu wengi watakuwa wamejifunza faida za kulipa kodi kwa hiari pamoja na umuhimu wa kuwa na mtu mwenye idea, mwenye mawazo ya kodi katika kampuni. Moja ya faida ya kuwa na mtu wa kodi katika kampuni, tumeona atakusaidia kupunguza zile gharama ambazo hazina ulazima kama faini kwa kutokufuata sheria za kodi zinavyohitaji. Pia itasaidia kuipa reputation organization yako ambayo inaweza ikawa na sifa nzuri katika jamii. Pia tumetambua umuhimu wa mamlaka kusaidia walipaji kodi ili waweze kulipa kwa hiari, kwa sababu mlipaji kodi akiona mawazo ambayo kamishna ameyaleta mbele yake hajakubaliana nayo, sheria inamruhusu kuyapinga mbele za sheria. Wito unaotoka kwa jamii, kulipa kodi ni kitu kizuri na ambacho ni wajibu wa kila Mtanzania. Tulipe kodi kwa hiari kwa maendeleo ya taifa zima. Napenda pia kutoa kwa wale ambao wanakuwa na idea za kodi kusaidia jamii kwa ujumla ili waweze nao waweze kulipa kodi Bila shuruti.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, utakuwa umepata kuelewa kitu katika tukio hili muhimu la siku ya maadhimisho ya tatu ya siku ya ujuzi na taaluma ya chuo cha kodi ITA jijini Dar es Salaam. Ifahamike kuwa siku ya ujuzi na taaluma yani Career Day inawakutanisha wanafunzi na wadau mbalimbali, ambapo wanafunzi huonyesha umahiri wao katika fani wanazosomea.